Itakuwa vigumu kurudi mahali tulitoka, lakini topic ni servanthood. Bwana asifiwe sana. Topic ni servanthood. Tulimalizia mahali ya kwamba our world today needs servants much more than experts. Amen. Yaani ulimwengu wetu wa saa hii inahitaji watumwa ama watumishi zaidi kuliko wenye utaalamu. Wenye utaalamu, experts, ni watu ambaye ni wasomi, ni watu ambaye wana ujuzi. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambaye wana taaluma, watu ambaye wana maarifa na wanatumia maarifa yao kutumika katika serikali na katika sehemu nyingi hata ya taifa na ulimwengu. Amen. Tukasema ya kwamba tunahitaji nini? Amen. Ulimwengu anahitaji watumishi ama watumwa zaidi kuliko wataalamu. Amen. Na ni kweli tunahitaji tukapate watumishi. Hata Mungu mwenyewe anahitaji watumishi. Watumishi ambaye wataenda kwa niaba yake, wataenda kwa jina lake, watatangaza neno lake, watatangaza jina lake, watatangaza ufalme wake. Watu ambaye wameamua kumtumikia Mungu katika kiwango chochote chile, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kiwango cha leo ni tofauti, ni kwamba point number 1 ambaye nataka unakili chini ya kwamba kutumikia Mungu, it is a privilege. Count it a privilege to serve. It is a privilege. Yaani kumtumikia Mungu ni kutunukiwa, kwa Kiswahili ni kutunukiwa. It is just a privilege. Kwa nini nimesema a privilege? Because kuna watu wengi sana ambaye pia wanatamani kumtumikia lakini hawajapata hiyo fursa. Lakini wewe na mimi tumepata hiyo fursa. Kwa hivyo ni kutunukiwa tu, tumetunukiwa. Na kama umetunukiwa kumtumikia Mungu, basi mtumikie kabisa. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli kabisa, kama ungekuwa bado katika huko ulimwenguni, basi wewe haungejua jinsi ya kumtumikia Mungu. Ulipookoka ndipo Mungu akaweka mzigo ya kutumika ndani yako. And that's why wewe leo unaitwa mtumishi wa Mungu, maana unamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Count it a privilege. Hesabu kuwa ni kutunukiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kutunukiwa. Wakati ulimwengu, wacha tuongee habari ya ulimwengu. The world system teaches us to take advantage of any opportunity that comes our way to ride on people. But wisdom says, count it a privilege to serve. Bwana asifiwe sana. Yaani ulimwengu ama mfumo wa ulimwengu unatufunza ya kwamba ni kutunukiwa. Mfumo wa ulimwengu. Amen. It is just advantage. Amen. To take advantage. Wala ambaye watu wa ulimwengu wana take advantage of any. Lakini sisi ambaye tumeokoka hatuchukui kama advantage, tunachukua as a privilege. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu is a privilege. Sio nafasi tu ambaye tunaipokea ili kuendesha watu. Maana hekima inatuambia kwamba tuhesabu kuwa nini? Kuwa ni kutunukiwa kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. A servant thinks of privilege. Mtumishi Fikiria ama anahesabu kutumikiwa, kutunukiwa. A non-servant thinks of opportunity. Yaani mtumishi ambaye amechaguliwa na Mungu, tumeitwa kama sisi, tunahesabu kuwa ni kutunukiwa kumtumikia Mungu. Lakini wasie watumishi wanahesabu kuwa ni nafasi, fursa. Fursa. Bwana asifiwe sana. Ni fursa. Ni fursa kuandikwa kwa benki na kutumika kwa benki. Maana unapata pesa. Lakini sisi watumishi ni kutunukiwa, ambaye tumetunukiwa na Mungu kumtumikia. Si ya kwamba tunafaa sana, si ya kwamba tunastahili sana. Maana kuna watu ambaye wangewekwa pamoja nasi ili tuchaguliwe, wengine wetu tungeachwa. Hatungekaribia hata hiyo nafasi ya kuweza kumtumikia Bwana, ama hatungekaribia hiyo kutunukiwa ambayo tumetunukiwa tuweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini hivyo hivyo Mungu akatutunukia. Pigia Yesu makofi. Mungu akakutunukia wewe na mimi ili tukaweze kutumika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kutunukiwa, tumetunukiwa. Amen. Na kama Mungu amekutunukia, basi na wewe mtumikie na moyo wako wote. Mtumikie na nguvu zako zote. Mtumikie kwa hiyo neema ambayo amekupatia. Bwana asifiwe sana. Usiache hiyo nafasi iende bure. Usikae bila kumtumikia Mungu. Katika kiwango chako mtumikie Bwana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo popote ulipo wewe, tafuta kutumika na sio kutambuliwa. Wherever you are, seek to serve and not to be recognized. Bwana asifiwe sana. Mahali popote ulipo wewe, tafuta kutumika, usitafute kutambulika. Mara nyingi watu tafuta kutambulika kuliko kutafuta kutumika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kuna watu wakitumika ama kihubiri vile nimehubiri, atakuja ulize watu, je, mmeonaje leo? Bwana asifiwe sana. Mmeonaje leo? Injili zimetembea sambamba. Injili imetembea sawa sawa. Haleluya. Amen. Kuna watu wakitoa pesa zao wanataka watambulike, watu wajue ya kwamba kuna kitu walifanya. Kwa hivyo wakienda, wanaenda wakiuliza maswali. Sisi tunapotumika hatutafuti kutambulika. Haleluya. Tunatafuta kutumika. Haleluya. Hatutafuti kutambulika na wanadamu. Tunatafuta kutambulika na Mungu. Afadhali kutambulika na Mungu kuliko kutambulika na wanadamu. Maana Mungu akikutambua atakuongezea neema. Mungu akikutambua atakuinua. Mungu akikutambua atakubariki. Mungu akikutambua yeye yuko sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini wanadamu akikutambua wana kasoro. Bwana asifiwe sana. Kweli watakutambua lakini bado watakusema. Praise the Lord. Kuna watu wanapenda kutambulika sana. Usitumike ili utambulike. Mahali popote utakuweko, wewe tafuta tu kutumika Mungu. Hata ukienda Kericho, ukifika huko, wewe tafuta kumtumikia Mungu. Hata ukienda Kisumu, ukifika huko, wewe tafuta kumtumikia Mungu. Usitafute watu wakutambue. Haleluya. Usitake hata pastor akutambue. Afadhali Mungu akutambue kuliko pastor. Afadhali wanadamu, Mungu akutambue kuliko wanadamu. Hapo utakuwa uko sawa sawa. Haleluya. Maana Mungu akikutambua atakuongezea mafuta Ya kutumika. Mungu akikutambua atakupa kibali mbele za wanadamu. Mungu akikutambua atakupatia neema juu, neema juu.